Umevaa hii juu ya Manu na hii love heart to represent us.
Ah, sasa unajua sasa. Oh my God. So hata nakaa vizuri.
Umeng'ara.
Hizi ni wewe ulinichagua. At least I look like a Gen Z.
Yes, you do.
The Gen Z that you want.
What you
Eh, so unaona tuende wapi next?
Ngoja kwanza next nakutafutia viatu hizi.
Chris huyu.
Eh, wanaanza kusema oh, vijana wadogo.
Azigive. Hizo azigive. Hizo azigive.
Nasi
Ah, saa hizi si za big boys.
Mm-mm. And
hii
Ah, nice.
you look like a big boy.
si ile gari ya pasta wa yuthi.
Oh, thank you. I am a big boy. Ni viatu tu nimekosa.
Aha, ulikuwa unasema tunaenda wapi?
Taniambia alikuwa wapi na hii gari ya
Next tunaweza enda Naivasha, but
Mhm.
pasta wa yuthi hii.
tuanzie Machakos.
Nasi
Really?
Yes, tuanzie Machakos, then we come bas.
A double road trip.
A whole week.
Oh.
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
Hey, tuanzie Machakos, alafu tutaenda Makueni ama tutaenda Mombasa ama tutawachia hapo, hatutaenda Mtito wa Ndei. Hatutateremka hadi Mombasa tuelekee huko. Chris, kumaira nĩ hĩndĩ ũragĩcoka. Karibu princess. Oiye iye we sokote, we sokote. Karibu mheshimiwa. Umekuja. Unatakaje tufanye nini?
Madam Shifira ni nini?
Na unainua miguu juu, unainua miguu juu Chris.
Si hata utusalimie.
Ni venye story imeshika, hata hakuna kitu ingine inaweza pita hapo. Toa hizi magorofa usiniangalie hivyo. Wakaraja.
Si nakwambia utusalimie mimi ni It's just me the youth pastor.
Wakaraja. Mimi hata siwezi kusalimia. Siwezi kusalimia. Surely you the pastor unafanya nini na mtoto wangu outside my gate?
Si ni kondoo wangu mimi namchunga.
Si hata unipatie kondoo mwenye tunakuletea kondoo wachuge, lakini wewe ni mula kondoo. Unawala hawa.
Na
Unala on what grounds are you bringing my dollar is outside my gate? Unamdrop kama nani surely?
because I'm the godfather. Kwani
Una huko una you stop right there. Unamjua alizaliwa lini ndio uko kwa godfather? Eh, ama unani look down upon kwa sababu mimi namlea nikiwa single mother. That which is very wrong. A parent is an equal parent. Na doka Kirisi guy.
sasa mbona unamuingilia mbele yangu shwali?
Unaona anatorekea the chewing gum.
Na si
Anaiburuta hivi anaitorekea huyu.
because haumpeangi freedom, haumpeangi freedom akiwa kwa nyumba.
Don't look like you want to reprimand me. Don't teach me on how to be a parent. I'm an equal parent. How old is your firstborn? Barely 10 years. Bibi yako kwanza alienda wapi na simuonagi hii kanisani?
Alikufa mama.
Whatever. Lakini it does not give you the mandate to come and disrespect me outside my house. This is right outside my house. And unamdrop na unamuongelesha. Sasa ulikuwa unamdanganya. Sasa kutoka jana mlikuwa na yeye wapi?
Tumekuwa
Let me tell you, I cannot allow my kid. Na akipata mimba, akipata mimba,
sasa mbona unaanza kunijudge sasa na
Mama
I will judge
mambo yenye ya past?
umeassume.
you till I faint.
Hiyo ni mambo ya past.
I will judge you. Mambo ya past gani? Amebalege. She is old enough to carry a miba, isn't she?
And to make her own decisions. Mbona uongezi hiyo part?
But still she lives under my roof. So under my roof, under my God, or under my rules. Hitler rules, they still apply. She is still.
Commandments ni za church ama ni za nyumba?
Lakini mbona unasikia vibaya nikikuletea mambo ambayo ni ya kweli?
Unamwekea
Mbona unasikia ni kama kina kuduga kwa sababu nakwambia mambo ya kweli. Sikujakwambia mambo ya kweli. Sijakwambia mambo ya kweli, ninakwambia mambo ya kweli. Kwa sababu ni kodo wako. Mbona sasa tena hutaki kumharibia maisha ati 22? Eh? Sijakataa she is old enough and she has an idea to do whatever. But surely kumbe huko ukizaza ya hivi in the church, ukiinua hivi, ukisema kumbe unakuwa tu ukithrow your eyes at my dollar.
What do you mean? Sina kwanga nikiworship.
Ukiwashi na how comes leo huna go the suit?
Mama ako smart.
Can you stop?
Si kwani saa zote suti.
Ako stimati nini? Ako hivi kijana anakaa hawa Gen Z. Wewe you wache kujiforce kukaa Gen Z. You're not a Gen Z. You are a millennial and you are old. Wewe ni mzee.
Mom, he's young at heart.
Kubali.
Millennial si mzee.
Young at heart, sisi kwani tunaona hiyo roho yake unasema ni young at heart. We cannot see the roho.
Madam Shifira, I think you are just overreacting.
Let me tell you, I am not overreacting. Ni mtoto wangu. And whatever she is in this world, I have to protect her. Don't I have to protect her? I have to protect her.
Fanya aje basi umlee basi alafu uende umuoe.
Wacha nikwambie, hutaniongelesha hivyo.
Umepatikana kwa makosa. Instead you be remorseful and you talk to me well. Unaniongelesha vibaya.
Ni sawa, but at least ako na decisions.
Ako na decisions za kufanya.
Ama niende na yeye?
Unaenda naye wapi?
Sinaweza enda na yeye.
Wazee wanajua ati anataka kuolewa. Umekuja hata kusema. Si tunaendaga na wewe kanisa.
Sawa.
Ushainiambia unatamani kuoa my daughter.
Lazima nimwambie kwanza.
Unamwambia na sasa who gave you the permission to come outside my door? Outside the gate. Hakuna kitu ya maana. Hii ni stealing. From yesterday you had left my kid. I can even report you to the OCPD.
Mbona unakuwa mkali sasa?
Na lazima nikuwe mkali.
Mambo ya polisi inatoka wapi?
Lazima nikuwe mkali. Lazima nikuwe. It is my daughter.
Achana mambo ya polisi, but
Unaona venye umenyamaza hivi wewe? Kuma ira ndũrĩ ũracoka kuma mũciĩ kuma ira nderwo wathiĩ mũcemanio we. Na ukaassume. Ukaassume sasa unakuja hivi ndivyo ulikuwa umefaa. Pneumonia ikushike. Uko hoe. Boyfriend yako basi yako na gari. Alikwambia alikuwa anauza nyanya. Let me tell you, si ati hata ni nini inanikasirisha. Your past life is what I have dug and I know what you be. Wewe si kabla uokoke ulikuwa muuza madawa za kulevya. Klabu ikifunguliwa hivi ulikuwa unajua ni gani imefunguliwa. Eh? Every evil thing ilikuwa ina happen kwa wa area. Ilikuwa wewe.
that is my past.
Yes, and I dug it. And I do not want my grandkid to inherit such a life. Mko mnaenda huko kuuza nyanya. Hey, Kirisi.
Kama unajua tunafanya biashara ya nyanya, si tulikuwa tu tuna supply nyanya huku kwa soko.
Usiku kwani mume supply siku mbili? Mume supply 2 days consecutively. Mume supply 2 days.
Enda ulee watoto wako.
Yeah. Usidhani mimi ni mjinga. I'm not a fool. I'm not a fool. Mimi si mjinga. And I see things when they are happening. Kama unataka mtoto wangu kumuoa, sijakataa olewe. Hata anyway, amefikisha miaka za kuolewa, amefikisha miaka za kubalege.
Ako na mpaka ID.
Na sijakataa.
Na siende ule huyo last born. Huyu sasa ni mtu wako university, ako na ID anaweza make enda ule last born mpeleke kwa church. Sasa huyu utamshikilia mpaka lini shwari? Mtu ameenda university.
We.
Utamshikilia mpaka lini? Peleka huyo mwingine kwa kanisa. Achana na huyu.
So umemaliza kuni
Unajua utafanya nianze kuongea vibaya na tunaheshimiana, acha tu mimi niende. Acha tu mimi niende, tusipoteze heshima yetu. Excuse. Tutaongea.
Tokereno. Lakini na wewe wacha nikwambie Gereno. Wacha nikwambie, let me, we will meet on Sunday in church. Valia hizo magorofa all you want. I do not care. But let me tell you, bado kama unampenda, you will have me to face. Let me tell you something.
Sasa mbona unakuwa mkali shwari, Madam Shifira?
I will kwa sababu 2 days unaenda na mtoto wa wenye mwana wa mũirĩtu thikũ igĩrĩ ũrathiĩ nake kũ?
Ah.
Na we unanifuruta nini? Unanifuruta nini? Na we nĩ ũkuona Gereno. Unaona? Unaona venye anaendesha hiyo gari?
Nitaanguka juu ya heels, ma.
Uka, uka. Jo. Nama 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 kirisi nama Ngai Jehova nama nama kirisi kirisi nama umesema pressure yangu mlisema hii pressure yangu haitawahi anguka. Never. Hakuna siku itawahi anguka. Hũrĩra njoya ũhingũrĩre gate ĩno nawe nĩ ũgũcua.
Simu yangu imezima, ma.
Life has given up on you. Your phone has also given up on you. Hadi airtime.
Mam, ndumuhurire.
Wewe huwezi mpigia. Sasa hata huna airtime. Eh, hora. I knew you were tired. I knew these issues are very high. Awe ni ukuhocia kiara. Na wewe wacha tuingie kwa hiyo nyumba. Uko sure hata huyo Joy ako huko? We na mae nyumba. Ako nyumbani. Awe ni ukuona.